Walikuwa ni marafiki wa karibu sana na walikuwa ni watu ambao wanasapotiana kwa namna moja au nyingine. Lakini kuna baadhi ya vitu vikitokea basi urafiki huaga unapungua, lakini kuna muda unakufa kabisa. Hii ni kutoka kwenye posti ya Kiboko ya Wachawi ambaye tunajua sasa hivi anajilia maisha yake huko kwao Kongo baada ya kutimuliwa kama mbwa nchini Tanzania baada ya kuonekana kwamba itikadi yake si rafiki kwa maisha ya Watanzania hususan huduma yake. So unaambiwa bwana aliposti maneno ambayo yakamfanya Emmanuel Mgaya ama Masanja kuweza kumjibu, na alimjibu kitaalamu kabisa na akaonesha kwamba hajafurahishwa na kile alichokifanya Kiboko ya Wachawi. So unajua kwamba kulikuwaga na anniversary ya Masanja na akachukua watumishi wengi tu. Mmoja ya watumishi ambao walifika na kuhudhuria ni Kiboko ya Wachawi, lakini Kiboko ya Wachawi bwana akatumia advantage ya picha ambayo alipiga na Masanja akiwa anakaribishwa na yeye kubadilisha na kuonekana kama vile anamsujudia. So bana alipost kwenye mtandao wake wa Instagram na akaandika kwamba Masanja mkandamizaji akisujudu mbele ya baba yake na manabii Kiboko ya Wachawi. Hivi umeelewa kile alichokiandika? Yani Masanja mkandamizaji akisujudu mbele ya baba yake na manabii Kiboko ya Wachawi. Kwa hiyo inaonekana yani aisee kweli hatari na nusu. Yani jamaa akachukua ile advantage ya Masanja kwamba kainama kidogo alafu da aisee. So bana Masanja hakukawia, akaenda akamjibu tena, alimjibu kwa fact, akamwambia nilikuwa nakupokea kwa heshima kama mgeni uliyekuja kanisani kushiriki sherehe za anniversary ya kanisa letu. Kama wewe ulivyoniheshimu ukaacha kanisa lako ukaja kwetu sisi tulikuheshimu kwa hilo. Mimi simsujudii mwanadamu, halafu nasubiri mchango bro au ni ufate, alafu akaeka emoji ya kucheka. So hapa nikifafanua kwamba Masanja anamkataa kwamba yeye anasema kwamba alikuwa anampokea kwa heshima tu kama ambavyo wageni wengine wanavyotakiwa kupokewa, lakini Masanja aliheshimu sana kitendo cha Kiboko ya Wachawi kutoka kanisani kwake na kwenda kanisani kwa Masanja. Kwa hiyo ni heshima, kwa hiyo akawa anamkaribisha kwa heshima, lakini akamwambia kwamba mimi sisujudii mwanadamu. Yani hiki ndicho alichokiandika na akakiwekea kabisa ishara kwamba hapo kakazia kwamba yeye hasujudii mwanadamu, kwa hiyo anamkataa Kiboko ya Wachawi na akamwambia alafu nasubiri mchango bro au ni ufate. Yani inamaanisha Kiboko ya Wachawi bwana alitoa ahadi fake, yani aliahidi jambo alafu hajatekeleza. Tunajua hili bwana lipo sana, watumishi waga wanakuja pale maneno mengi afu anatoa 10,000. Kwa hiyo bwana Masanja akamwambia bwana au niifate. Kwa hiyo inaonekana jamaa alikuja pale ngende mbwe nini maneno kibao misifa, si unajua tena Wakongo. Okay, mtanisamee baadhi ya Wakongo. Kwa hiyo bwana Masanja ndivyo alivyomjibu hivyo, na comment zilikuwa ni nyingi, wengi wakimsifia Masanja, lakini kuna wengine walimpondea na kuonekana kwamba wote wapo wawili, yani wapo kwenye issue ya aina moja, yani hao wawili wapo kwenye issue ya aina moja. Unajua kuna watu hawamuelewagi Masanja na hawaelewi utumishi wake, lakini pia lilivyokuja kuibuka na sakata la Kiboko ya Wachawi, basi kuna watu wakawatia kwenye fungu kwamba wote hawa ni manabii wa uongo. Lakini ndio hivyo bwana, hatukuja kumkosoa mtu wala kumsema mtu, ila tulikuja tu kwa ajili ya kuweza kuonesha ni jinsi gani Masanja ameweza kumkataa Kiboko ya Wachawi. So bana, drop comment hapo chini, utakomentisha kinoma noma. Bye bye.